Alaiha bin nawajidh. Mtume anasema sunna zangu zing'ang'anieni. Sasa kila moja inabidi mambo yakishindikana, kila moja afe kivyake bwana. Ya Rabbi nafsi addu alaiha binawajidh, ziumeni kwa magego, zing'ang'anieni. Sio kung'ang'ania sunna tu za kufuga ndevu, kufunga vilemba nani. Kuna sunna zingine zinajenga nafsi, mapenzi, sunna za mapenzi, ikhlasi, uchamungu, huruma. Ndio tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sunna kuu alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi sunna za ndevu ni za kuongezea, sunna za kukata makanzu ni za kuongezea. We mtu una kinyongo, una husuda, una nini, kata husuda hii kwanza, alafu baadaye ukate kanzu. Kata kiburi, kisha ukate kanzu. Kata jeuri, kata malingo, kisha baadaye ukate kanzu. Kata tamaa ya mali, kisha baadaye ufuge ndevu. Nakimbilia hivi vitu vyepesi vyepesi tu. Wewe ukipeleka kanzu kwa fundi tayari anakata, imekwisha. Lakini unaweza kukaa miaka 20 unapambana na husuda, haitoki katika nani yako. Miaka 20 unapambana na tamaa mpaka unakufa, haitoki ndani ya nani. Ndio sunna walizokuwa nazo. Ndio sunna hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba mmoja, akamwambia huyu atakayetoka ni mtu wa peponi. Alipokuja aliona, waligundua kwamba hana chochote alichokuwa nacho zaidi ya kuwa yeye ana roho nzuri. Waligundua kwamba ana roho. Anasema mimi silali mpaka sina kinyongo na mtu. Yule sahaba akasema, hili ndilo lililokufikisha hapa ulipofika, na ndilo hatuliwezi hili, sio kukata makanzu wala kufunga vilemba. Gumu sana hili. Najenga mapenzi, na watu wakigombana wanaweza wakakaa wakasameheana, wanahurumiana. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah. Ndiyo haya tusiyokuwa nayo hayo, ruhamau bainahum, sunna hizo. Wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wala tanajashu wakunu ibadallah ikhwana. Ziko wapi sunna kama hizi? Kufunga kilemba tu haraka tu kisha ingia kichwani basi imekwisha. Haina matatizo hii, haina upinzani. Anasema adhu alaiha binawajid, ziumeni kwa magego kikweli kweli.